Radio Kisima, chemi chemi ya maji ya uzima.
Radio Kisima, chota unywe.
Baada ya kuenga kwamba akiba haiozi, Waswahili nao wakanena wema hauozi. Ni kauli iliyowasukuma kina mama wa kanisa la Kiadventista Nyamira Conference chini ya uongozi wa mkurugenzi wa idara ya kina mama na watoto kwenye conference hiyo, Mchungaji Julia Ogeto, kuanzisha kundi liitwalo Vision Sisters. Ni kundi lililojitwika jukumu la kuwafadhili watoto wasichana kutoka familia maskini ili kuendeleza masomo yao. Kundi hili lenye wanachama 20 anza kwa neno la kutia moyo kutoka kwa Mchungaji Julia Ogeto, huku akiangazia kisa chake Tabitha kwenye Biblia na jinsi alivyowasaidia watu kwa ukarimu hata wakamkumbuka alipofariki.
Abana baria buna ogosoma ase egesongo ng'a ase naro are korokwa Jopa, na omokungu narenge ore korokwa Dorcas eng'encho ya Tabitha, ng'a rituko erimo, ng'a ere egasi yaye eyakwanwa, iga are gokora emeremo emiya yogokonya abanto ba ababoraka na abaibori batabwa abakungu batabwati abasacha babo. Naende orwa charitable deeds, yaani agoteba ng'a are korwa emesaada gochia ase abanto. Lakini ng'a rituko erimo, omokungu oyo akarwara agakwa. Omokungu oyo ekero arwara akwa, abanto baachete korera oo ni wale wale alikuwa amewasaidia hapo awali. Aga bakaigwa ng'a Tabitha okwa, bakaminyokani gocha oo, bakorera, bakobori, ning'o rende? Bakorokia amaboko abo, onde iga akominyoka ng'a eswenta eye, onde iga akominyoka akobori, gaki egobi eye, gaki ndago ebikoroto, gaki chia, bakarera, chibesa atoete togachira nyagitari, gaki agacha ase omwana one aka, bakarera, bakarera bakobori ng'a naki Tabitha nki are gokwera. Kuna wakati mwingine unapata watu wakilia na kusema ntare gokwa oyo atigare.
Baadaye shughuli ya utoaji ufadhili iling'oa nanga. Ufadhili huo ulilenga kuwasaidia watoto wa kike walio kwenye shule za upili kwenye station zote zilizoko chini ya Conference ya Nyamira. Mwanafunzi mmoja kutoka kwa kila station aliweza kupokea ufadhili huo. Nyamira Conference ina jumla ya station 8. Wale wanafunzi walio kwenye shule za bweni walipewa shilingi 10,000 kila mmoja, huku wenzao wa kutwa wakipokea shilingi 5,000 kila mmoja. Jumla ya shilingi 58,000 zilitolewa kwenye awamu ya kwanza ya ufadhili huo. Mwenyekiti wa kundi hili la Vision Sisters ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Sironga, Bi Jane Nyanumba, aliwahimiza wanafunzi hao kutia bidii masomoni ili kuendelea kupokea ufadhili huo.
Kwa niaba ya Vision Sisters na usimamizi wao wote na mkubwa wetu wa Women Ministry kwa conference, Pastor Julia, tunataka kuchukua nafasi ya kipekee kushukuru mwenyekiti, our president for the conference, kwa kukubali kwamba hili jambo la Vision Sisters liendelee. Nashukuru sana sana wale wamama wetu wawakilishi wa stations wa kwenda chini kabisa na kutafuta wasichana ambao ndio walikuwa wanahitaji usaidizi kamili. Tuchungie hizo pesa zimebaki vizuri sana. Tunajua tena Mungu atatupatia nguvu mwaka ujao tukiwa bado tungali na uhai, tutasiti kuona kwamba hawa wasichana wetu wameelekea shuleni. Kwa wazazi hawa mliko kati yetu hapa, asanteni sana kwa kukubali kwamba na kuwa na imani na hawa wamama. Unajua wangewakujia na muambie tunaamini tu ni waheshimiwa peke yao hutoa msaada, na muwashuku sana, lakini asante kwa kukubali. Ninajua bahati ya wasichana ambao tumesponsor, wengine hawana wazazi kabisa. Simameni kidete na chukueni nafasi ya wazazi wao.
Wanafunzi nao pia waliahidi kutia fora masomoni.
Naitwa Vinik Mokaya, Sironga Girls High School. So nilikuwa nasema this program is good. Pia wenye mlianzisha hii mzidi kubarikiwa na msaidie wengi, and sisi wenye mmetusaidia, we promise that we work hard, we never let you down.
Amen. Majina naitwa Yvonne Ogeti, nasoma shule ya Care Mixed Secondary School. Kwa hii program we thank you so much Madam Principal kwa kutusaidia na tutafanya bidii kwa hayo.
My name is Rispa Kerubo from Nyaiwa Girls. I promise you we pass.
Amen.